Sister, mambo vipi?
Mambo poa, niaje?
Bwana, wananchi mnasema matokeo hamjalizika nayo.
50-50. Kwa sababu wenyewe walikuwa wanajiita wa kimataifa. Sasa wakasema hili ni kombe la mbuzi. How comes linawatoa jasho? Eh? Wanatoa huyu anaingia huyu, anatoa huyu. How comes? Wange relax. Au wangesema jamani tunawapa hizo point kwa sababu hilo kombe la mbuzi. Hii mwisho siku amekuja na tumeonyesha kitu. Tunaonyesha kuwa sisi hatutaki kufungwa na hatutaki kuwafunga. Yaani hatukutaka tu kuwafunga, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga, ila we don't want. Tulikuwa tutaonyesha tu kiasi cha nguvu ambacho tulichokuwa nacho. Hiyo ni kidogo tu ambacho tulikuwa nacho, lakini tungetaka kuwaonyesha, tungeonyesha kweli. Na kwenda nje ya nchi sio kuwa tu ndio uwezo mkubwa. No, we are here na tuna uwezo mkubwa. Ushashuhudia ni timu gani Afrika au nje ya Afrika au dunia nzima ambao toka msimu unaanza mpaka mwisho hujawahi kufungwa? Ushashuhudia? So
Kwani nyinyi mnamaliza bila kufungwa?
where? Nani atufunga? So tuna make history. So wajipange tena.
Hamjatetema leo, lakini Simba wanatamba na beki wao Inonga. Wewe umemwonaje, unazungumziaje?
Hatujatetema, lakini alikuwa na fight for extent na alisema kuwa ana ahadi nao na kiporo nao, lakini uliona namna walivyokuwa wanambana for sure. Hata mimi ningekuwa ni mimi nacheza pale ningechoka. Yani watu watatu wanne yani mpaka mtu anasahau kucheza mpira na mkaba mtu. How comes? Yani hiyo sio game. Eh? Ni namna gani wanamuogopa? Eh? Anayejua nyavu vizuri. So we are doing well, lakini isiwape kichwa sana. Tumewahurumia, tusiwashushe kwa sababu ndio wametoka kwenye pressure na maumivu, kwa hatukutaka kuwapa maumivu tena. Yeah.
Wako nyuma kwa pointi 10, unawaambiaje kwenye mbio za ubingwa?
Kesho kutwa nakutana na Geita, na niwaambie tu Geita sio timu ndogo, sio timu ya kubeza. Geita iko vizuri. So wajipange tena. Yeah, kwa wamekutana na sisi tumewahurumia, tumewapa shavu, tumedraw. So next time wajikaze. Yo.